Una cha kuniuliza, una cha kuniambia?
Wache vipi maswali dokta, ndio muda hautoshi. Watu wengine wanasubiri pale. Maliza hapo unaondoka. Hapo unabidi uulize maswali, unabidi upe ushauri. Yaani kwanza kabla yeye hajasema dokta, mimi nasema asante kabisa dokta, nasema asante.
Kwanza mwili unavyosikia mwepesi tofauti na wa zamani.
Na kumsikia nimeanza mimi ndo naye kapata kuongea. Kwa hiyo yeye alikuwa hawezi kuongea mpaka nianze.
Kuongea.
Mwili wa kwanza, lakini nilikuwa namuuliza kila siku, unajisikiaje?
Ngoja nione.
Sikuruhusu aende sehemu nyingine kukaa, akae hapa kwangu. Ili hii dawa ainywe kwa ufasaha na kwa wakati. Na kweli namshukuru Mungu mpaka leo hii dawa imetumika kama mpaka hapo yeye mwenyewe namuuliza vipi, unajisikiaje? Anasema mimi najisikia vizuri, najisikia mwili wangu ni mwepesi sana. Nikamwambia basi unajua ule ulikuwa ni mzigo mzito ambao huwezi kubeba kwa miaka yote. Kama ndani ya miaka 16 alikuwa mwezi mmoja unajisikia mwepesi. Dokta, siwezi kusema nakulipa. Siwezi kukupa kitu cha thamani chochote kile ambacho kilikaa kusema kitu cha thamani kwa gari bora ubora hakuna. Ila mimi ninachokisema nakuombea tu Mungu kwa furaha ambayo mimi naisikia ndani ya moyo wangu, kwa amani ambayo najisikia mimi kupitia dada yangu, kwa kero nilizokutana nazo ndani ya miaka 16 huku, changamoto nilizokutana nazo mimi kupitia yeye. Nilisema nyumbani hata asubuhi kwamba siwezi kusema ndani kwangu, na maana sifa mpe mwenyewe mtu. Wala siwezi kumwambia mtu ambaye hajanisaidia. Nakwambia mwenyewe dokta, kwa moyo kabisa nasema dokta, asante. Mungu ndiye atakaye kulipa, wala sio mimi. Sina cha thamani cha kukupa dokta, kwa kile ulichoweza kufanyia kwenye maisha yetu au kwenye maisha yangu mimi. Labda mwenyewe atakuwa hajui thamani ambayo mimi naisikia katika moyo wangu, lakini furaha inawezekana yeye akawa asisikie furaha naisikia mimi, kwa sababu kelele nyingi huwa hazimfikii mlengwa, zinamfikia mtu ambaye ni wa karibu yake kama mimi. Ndio unapata kelele nyingi, maneno mengi, kuziakiwa, kutukanwa, kujeruhiwa, yaani mtu anakutoa thamani. Leo hii ndani ya mwezi mmoja kama miujiza, lakini naamini Mungu anaweza. Na Mungu huyo huyo alikupa ujuzi ndio naimuomba kuweke wewe pamoja na familia yako. Dokta, sina la kukupa, nasema hili nakupa, hili la thamani sana kwangu, kwa kile ulichoweza kunifanyia mimi katika maisha yangu, watu wawili hawa. Si dokta, nakushukuru. Nakushukuru kweli kweli. Anayefaa kupigiwa goti ni Mungu, lakini dokta, kwa mimi jinsi na ile niseme, sijui hata shida nisemeje, furaha ninayojisikia. Mungu akulinde.
Amen. Mgonjwa tumemsikia ndugu yako, wewe una lipi la kuniambia?
Yaani nashindwa hata kuongea.
Okay, sasa mimi nakupa miezi 3.
Yaani sijui niongee.
Nakupa miezi 3, baada ya miezi 3 tutakutana, lakini mambo matatu tuyaepuke. Tuepuke mahusiano katika miezi 3, tuepuke vinywaji vya ulevi,
Ndio.
Tuepuke vyakula vya mafuta.